Bwana, leo kwenye front page, unajua tarehe 25 tunaelekea katika siku kubwa kabisa ya tamasha kubwa la Bongo Flava Honors, ambapo kwa tarehe hiyo bwana, wakongwe, umeelewa, Gangwe Mobb wataheshimishwa rasmi pale, si unanielewa?
Wow. Mhm. Yeah. Mm. Mm. Aha. Mhm. Mm.
Sasa tumepata nafasi ya kupiga story na aliyekuwa meneja wa kundi la Gangwe Mobb, anajulikana kama Sebastian Maganga, na anatuelezea nini ambacho kilimsukuma mpaka akaamua kuwasimamia Gangwe Mobb.
Wow. Okay. Oh.
Na tunafahamu, unajua kipindi kile mziki bwana ulikuwa sio kwamba unalipa kihivi, yani haulipi yani, sasa mpaka kuanza kujitoa uweke hela yako wasimamie kundi, yani ilikuwa inahitaji moyo sana.
Mm. Ulikuwa mgumu fulani hivi. Mhm. Mm. Sio poa sana.
Nini ambacho kilimsukuma Sebastian Maganga kuwasimamia Gangwe Mobb?
Sasa Gangwe walikutanishwa na mimi mwaka 97 na GWM Gangsters with Matatizo, na walikutanishwa na mimi sio kwa minajili ya kuwa manage, walikutanishwa na mimi kwa minajili ya kupromote nyimbo zao, wakati huo nikiwa Radio 1 kwenye DJ show. Hiyo ndo ilikuwa ndio sababu ya msingi. Lakini kama ilivyo kwa wasanii wengi, na kwa sababu wakati huo nilikuwa na platform, kukutanishwa kwa ajili ya kazi hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida, ilikuwa wala sio jambo geni, kwa linafanyika karibu kila wiki. Kwa hiyo tulianzia hapo ushirikiano na ujirani wao wetu ukakua kwa kiwango ambacho sasa baadaye wakati ambapo ninaanza kandarasi yangu Uhuru FM, tukaona hizi simu ni nyingi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya kuhamia huko sasa, mimi pamoja na rafiki yangu alikuwa yupo, anaitwa Bwana Ben Odwa, tukaanzisha kitu ambacho kinaitwa Masai Inc, kwa mradi mahsusi kwa ajili ya kurutubisha mbegu za kazi za wasanii mbalimbali na kuruhusu mbegu hizo zikue, ziote mizizi, ziweze kutuletea mazao ambayo mazao hayo ya muziki wa kizazi kipya yanufaishe wasanii na yatunufaishe sisi. Kwa kimsingi fikra ya kujenga, kuleta mapinduzi katika hilo na kuleta utofauti ndio fikra ambayo tulienda nayo. Na ndio maana katika harakati zote hizo tukasema kwamba tusiishie tu kwenye kutayarisha na kusambaza muziki, tutengeneze jambo ambalo litaweza kuwa na tija kwenye wanasema miundombinu mipana ya shughuli ya muziki husika. Kwa hiyo tulivyoanzisha Masai Inc na Bwana Ben Odwa, wakati huo tumeshatengeneza uhusiano wa karibu sana na Inspector Aaron na Lutan Kalama, tukawaambia kuhusu mawazo yetu, na wao hawakusita wala hawakupepesa macho.
Nje, nje, nje ndani, popote kambi babu weka maskani. Nje, nje, nje ndani, kama ipo ipo tukimiani.
Unajua bwana, kwa kipindi kile cha nyuma, back in the days, ilikuwa sio rahisi kuona msanii anakuja na brand yake ya nguo, lakini hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Gangwe Mobb kuja na brand yao ya nguo, umeelewa?
Okay. Mm. Iko mwaka kwanza kabisa. Eh. Eh. Alafu naona hata kwa sasa hivi pia napo bado hicho kitu wachache sana wanafanya.
Wachache sana wanafanya, ila wa kwanza walikuwa ni Gangwe Mobb.
Eh.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza watu wengi sana ni kwamba Gangwe Mobb ndio walikuwa kundi la kwanza kabisa kuwa na website.
Mm. Okay.
Can you imagine?
Okay.
Yani ni wao walikuwa hatua fulani hivi mbele, yani unajua eh?
Imagine. Mm.
So tuko na Sebastian Maganga pia anatuelezea kuhusiana na hili.
Kwa DJ Jumanne ndio wakati tumetambulishwa kwake, ndio tukaanza kushirikiana kuhusu kujenga website. Wakati huo haikuwa gharama ndogo. Teknolojia ilikuwa bado iko nyuma, kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii, ilikuwa ni unatumia ulimwengu wa wakati ule ambao ulikuwa ulimwengu wa kisasa kwa ajili ya kuaccess taarifa zako, watu kwa access taarifa zako kwenye vitu ambavyo vinaitwa website. Kwa hiyo gangwemob.com ikazaliwa hapo. Lakini gangwemob.com wakati inaendelea, likaja wazo la Gangwe Gear. Sasa wazo la Gangwe Gear actually, naomba niweke rekodi sawa, haliku kibiashara, kwa maana kuchapisha bidhaa hizo kibiashara, lilianzia kwetu, lakini wazo la kuvaa gia ambazo zimeshonwa na zimetengenezwa Tanzania halikuanzia kwetu. Tulilishuhudia kwa Big Dog Pose kwenye show, sikumbuki ilikuwa show gani, lakini Big Dog Pose walikuwa wamevaa denim, nguo za jeans ambazo zilikuwa zina chata yao BDP, kwa jambo la kustaajabisha sana wakati huo. Na nasisitiza ilikuwa sio chata ambazo Watu wamenunua tu jeans afu wakashona au wakatengeneza chata, la hasha. Zilikuwa ni jeans ambazo zimeshonwa kabisa. Kwa hiyo Big Dog Paws walikuwa rafiki zetu. Sisi tukasema so, hii wazo tumelipenda, tunataka kuwa na kitu kama hiki, lakini lengo letu ni kukitengeneza kwa namna ambayo ita service mavazi ya Gangwe yakiwa jukwani, lakini vile vile kwa namna ambayo ita service biashara kwa wale wenye mahitaji. Kwa hiyo Big Dog Paws wakatukutanisha na yule bwana ambaye alikuwa anafanya kazi hiyo, alikuwa anaitwa Beka. Alikuwa na kiwanda chake design kama hivi maeneo ya Kinondoni Muslim pale. Tukaenda tukakubaliana, tukasema kwamba tuanze kwanza kwa kuwatengenezea hawa zao tofauti na Big Dog Paws. Tukaja na hizo denims zikaanza kufanyiwa kazi. Kwa zikaanza kuonekana kwenye show zao jukwani kwanza, alafu baada ya hapo sasa demand ilipoibuka ndio tukaanza kutengeneza t-shirts na jeans ambazo zilikuwa zina Gangwe Gear. Kwa hiyo Gangwe Gear iliasisiwa kwa style hiyo. Na DJ Jumanne kwa kusema kweli tunamshukuru sana kwa sababu uwekezaji wakati huo tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tukamwambia DJ Jumanne, hebu chukua hii risk, wewe wekeza kwenye website, tukifanya biashara vizuri tutakuwa tunalipana kidogo kidogo kadiri muda unavyokwenda. Lakini wakati huo sisi tulikuwa hatuna rasilimali fedha, tulikuwa tuna mawazo tu na tulikuwa na maono. Kwa hiyo akashawishika, akakubali. Kwa wakati huo kupiga picha photoshoot ilikuwa gharama kubwa, ikabidi tuingie mfukoni. Video shoot kwa ajili ya website pia ilikuwa ni gharama kubwa, tukaingia mfukoni. Lakini hivyo hivyo tulikuwa tunaenda tunachukua hapa, tunachukua hapa, basi tunajaza kibaba na hatimaye mradi ukakamilika mwaka 2000 katikati.
Sasa Bwana Kaila, ukiachana na hayo yote pamoja na mtazamaji, yeye kama manager, aliyekuwa manager, sio manager by the way mpaka sasa hivi, aliyekuwa manager wa Gangwe Mobb, anajisikiaje kuona kundi lake alilokuwa analimanage kupata nafasi ya kuheshimishwa kwenye jukwaa kubwa kabisa la Bongo Flava Honors?
Sasa Aliyekuwa manager, aliyekuwa manager. Okay. Oh, that's nice. Bongo Flava Honors. Okay.
Ni washukuru waandaaji na wasimamizi wote wa kurejesha heshima ya wasanii ambao walichangia kwa kiwango kikubwa kile ambacho tunakiona leo na tunakuwa na fahari nacho mwanzoni mwa miaka ya 2000, mwishoni ya miaka ya 90. Ni wengi wamefanya kazi nyingi sana. Wengi wamejitoa, sacrifices ni nyingi sana. Na kama ulivyosema, hiki ni kama kitabu. Ukianza kuzungumza mchango wa mmoja mmoja, makundi, taasisi, makampuni, kwa kweli ni wengi wamejitoa. Lakini kwa wakati fulani lazima tukubaliane kwamba katika wengi kuna wale ambao pengine nyota zao ziling'ara zaidi. Wakati ambapo tunafanya album ya tunaandaa Simulizi la Ufasaha, moja kati ya mjadala ambao tulikuwa nao mrefu sana ambao ulipelekea hata kutofautiana ulikuwa kwamba kwenye cover lile, kwenye ganda tunaweka nini? Ilikuwa ni mjadala mpana sana. Tupige picha Temeke, tupige picha Dani ya Miogo, tupige picha watu wakiwa studio. Hatimaye kwenye mabishano sisi ambao maana ibidi kupiga kura, sisi ambao tuliwazia hivyo tukaweza kushinda katika hizo kura, ndio ikaamua uamuzi kwamba bwana sasa Masudi Kipanya ndio atatucholea cartoon cover ya ile album. Hatutaki picha, hatutaki graphic designs, of course graphic designs zitanogesha tu, lakini tutataka lile simulizi la ufasaha, mtu akiliona, akiona album ni kama vile anasoma kitabu cha katuni au kitabu rasmi, alafu ganda la mbele limechorwa kwa mujibu wa maono ya Masud Kipanya. Kwa hiyo nakumbuka Masud Kipanya tulimtaarifu. Masud Kipanya hakutaka hata senti 5. Sitakaa ni sawa. Masud Kipanya akasema da, mimi Gangwe na wakubali, sema mimi nakuheshimu. Sitaki hata senti 5. Nachotaka tu kwenye album nikichora kile kipanya changu kibaki hivyo hivyo. Hiyo ndio inakuwa chata yangu. Na kweli Masud Kipanya alikuja, nakumbuka kwenye saa 8 hivi mchana. Tulikuwa studio kwa Master J. Alikuja kwenye saa 8 mchana. Ndani ya saa 1 akashamaliza. Baada hapo tukaichukua kama ilivyo, tukaipeleka kwa graphic designer akaiscan. Kwa mantiki yangu ni hiyo, mantiki yangu ni kwamba Masud Kipanya pia na mchango wake katika hilo. Kwa hiyo unapoleta honors, As much as unawapa watu fulani, lakini inaleta raha kwa sababu unafungua milango ya watu wengi kujifunza, kuona na kuheshimu mchango ambao wengine waliuleta. Mimi kwanza wa age yangu sina hata wasiwasi nao, hao watakuja tu. Yaani sina shaka nao. Wadogo zangu kwangu nafikiri ni muhimu zaidi, hususan wadogo zangu au wadogo zetu ambao wako kwenye game na wana nia ya kuwa kwenye game. Kwangu hao natamani sana waje, kwa sababu naamini hata kama walikuwa wadogo hawazijui, au walikuwa hawajazaliwa, au walikuwa wakubwa kidogo wakawa wanazisikia kwa mbali. Unajua, unakuwa unasikia nyimbo lakini akili bado inakuwa haijakomaa, kwa hiyo huzijui vizuri. Wote hao waje, sio kwa sababu ya kutamani kusikiliza mlolongo wa nyimbo ambazo hawajui, lakini waje kwa sababu ya kutamani kushuhudia waliochonga barabara walichonga kwa minajili ipi.